Aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa David James, director wa filamu, director wa music video. Lakini leo ni habari njema, tuko hapa Boko Magengeni kwa mchungaji Simtomvu. Tuko kwenye sehemu ambayo anakaa Nabii Tito. Leo tumekuja kushoot video zake ziko tatu, tumekuja kushoot maeneo haya. Na kama unavyoona tuko na familia ya mtumishi wa Mungu Nabii Tito, tuna shoot video zake. Tumeanza segment ya kwanza. Kuna kihari cha mvua mvua, lakini tuna imani kabisa kwamba mvua itakata na tuendelea vizuri.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnavyoona sasa hivi tupo katika maandalizi ya kushuti video yetu kanisa la Simtovu. Kwa hiyo hapa tulipo tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya kushuti nyimbo zetu za kusifu na kuabudu. Kwa hiyo tunawakaribisha wapendwa wetu ambao washabiki wetu, tunavyoendelea hivi muwe pamoja nasi, mtufurahie na mtupokee kama tulivyo, msitutenge.
Naomba Watanzania na dunia mkae tayari kwa kupokea nyimbo zangu, nyimbo za nabii ambazo ni maono ya Nabii Tito. Kwa hiyo na nyimbo za kumsifu Yesu Kristo. Sio tunaamini Yesu Kristo ni Mungu ambaye yeye katufikisha katika mauu na maono haya na uzima ni yeye tu. Kwa hiyo tuko hapa na familia yangu tunajiandaa ili kushoot, na huyu ndo director na vile vile manager huyu wa Nabii Tito.
Ndio. Ndio.
Ukitaka kunipata muone huyu bwana. Mdao tunipata.
Mimi ndio manager wa Nabii Tito na tumeamua tuje shoot video yake maeneo kama haya.
Amina. Amina.
Kwa hiyo usibaki nyuma. Hii ni Behind the Scenes Smart Visual Productions. Nyuma ya kamera kuna mdogo wangu anaitwa
Gideon D.
Huu wimbo ni nguvu tu za Mungu za ajabu, sababu siku zote Mungu anampa vitu yule ambaye jasiri, na Biblia inasema kwamba kinyonge akiende kwa Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu lazima tuwe mashujaa. Ukiwa shujaa Mungu anakupa vitu. Kwa hiyo haya ni maono anaonipa nchi yangu kwamba nchi yangu Tanzania mpya inaokuja. Kwa hiyo itakuwa tutaishi duniani hapa, hata mbinguni tutasherehekea pamoja na Tanzania tukiwa na mkuu wa nchi yetu, baba wa taifa.